Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hakuna kitu kizuri kama kumtegemea Allah juu ya kila jambo. Ukiweka jambo lako lolote kwamba Mwenyezi Mungu anatosha, basi hutopata tabu katika ulimwengu huu. Tukitaka kuuchambua ulimwengu au kuumaliza ulimwengu, basi hatuwezi kuumaliza kwa sababu wabaya wanafikiria siku zote kutumaliza sisi. Mimi na wewe ujue tuna maadui, kila mtu ana maadui wake, na maadui wakubwa kabisa ni watu ambao wanakutakia shari za usiku na mchana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika maisha yetu tuwe tunaishi na watu wenye roho nzuri, wenye roho safi, wenye mioyo mizuri. Inna akramta alkarim malaktahu, ukimkirimu mtu karimu, mtu mwenye moyo safi, basi utammiliki roho yake, maisha yake, kila kitu chake. Atakuwa anafikiria jambo gani zuri akufanyie kwa wema uliomfanyia, na hapati jawabu. Kila siku anakufanyia wema kwa sababu ulimfanyia wema mdogo sana. Wa in akramta laim tamarrada, na ukimkirimu mtu laim, laim ni mtu alawama lawama, kila unalomfanyia yeye anaona hujamfanyia chochote. Ye kila wakati anapenda tu kukulaumu laumu, au kukuona wewe huna maana kwake, au humsaidii, au akupakazie mbele za watu kwamba yule hana msaada kwangu mie. Ndio watu malaimu hao, hata umpe nini anakifikiria kile kilichobaki kwako atakimaliza vipi. Wa in akramta laim tamarrada, ukimkirimu mtu laim basi itakurudia. Maana unaweza ukampa kitu chako huyo mtu huyo huyo hicho hicho ulichompa, akaenda akakurogea, akakutafutia mabalaa, ili mradi uharibikiwe na maisha. Tujitahidi kuwakirimu watu makarimu na tukae mbali na watu malaimu. Allah tufanyie wepesi inshallah.